Drama ya Zari The Bosslady kumwacha Diamond Platnumz imeendelea kuchukua sura mpya kadri siku zinavyokwenda. Jana Diamond Platnumz alituma mfululizo wa jumbe katika mtandao wa Instagram kuonesha jinsi ambavyo anaendelea kuumia. Kwanza aliposta video ya mwimbaji ambaye kwa sasa hasikiki sana, Khalid Chokora, wimbo wake ambao unaitwa Kuachwa ulihit sana enzi hizo, na akawa ameandika, da, kuna nyimbo zingine ziliandikagwa jamani, wadau dua zenu muhimu, maana naona kabisa mwezi wa tatu siuoni, na akaweka emoji ya kulia. Maana yake ni kwamba experience kuachwa na Zari The Bosslady kwa kiwango kikubwa sana, kiasi ambacho anahisi kwamba hawezi akafika hadi mwezi wa tatu kwa maumivu ambayo anayo. Lakini wengine wanaona kama vile Diamond hayuko serious sana katika serious situation kama hii. Ujumbe kama huu unaonesha kama vile ni humor, unajua utani na nini. So baadhi ya comments zinasema kwamba Diamond, hebu kuwa serious kidogo. Lakini nyingine ameweka wimbo wake Sikomi na akaandika, unajua nyimbo zingine unaziimba ila hata wewe mwenyewe zinakuingia baadaye. Na akaweka pia promotion ya album yake hapa ambayo ni A Boy from Tandale, album ambayo ni kwake anasema ni bonus track katika album hiyo ambayo itatoka siku 27 kuanzia sasa. Na sasa Jumamosi ya leo tarehe 17, Zari The Bosslady ameonesha ni kama vile Zari anajibu kile sofa Diamond ameonesha kuwa anakifanya, kuonesha kwamba anajutia kwa kile ambacho amekuwa akifanya, sababu ambayo imemfanya Zari amwache, na chenyewe ni kwamba Diamond amekuwa akimsaliti sana Zari. So Zari amefika sehemu amesema kwamba yatosha. Ameposti video hii kwenye Snapchat ikimuonesha akiangalia video ya wimbo wa Diamond Sikomi.
Mola kantunuku zari Tanzania dume na mwali, nilivyomjinga nkajiti aibu mpaka kwa vyombo vya habari.
Maeneo haya ambayo ameichukua hii video inasikika ile sehemu Diamond anasema kwamba Mola akanitunuku Zari, lakini nilivyomjinga nikachiti. Katika video hii Zari The Bosslady ameandika utakoma tu mwenzangu, kwamba atakoma kupenda. Kwa hiyo moja kwa moja hili ni jibu jingine tena kutoka kwa Zari The Bosslady, ni kama vile anampiga kijembe Diamond kwamba atakoma tu kupenda. Kwa kweli hatua hii ambayo imefika sasa hivi, kwa kile ambacho tunaona sasa hivi Zari anaanza kujibu tena, kwa wengi ni tafsiri kwamba huenda hawa watu wawili wakaja wakayamaliza tena. Kuna kila dalili hizo. Sidhani kama hii ndio imekwisha moja kwa moja. Nadhani kabisa kuna namna ambavyo wanaweza wakayamaliza hapo baadaye na ikawa surprise tena kwamba wamerudiana. Lakini kabla ya hapo kuna picha hii amepost pia katika Snapchat ikionyesha kopo hili ama bundle of flowers. Haya ni mauaridi ambayo yamewekwa kwa pamoja, ambayo bila shaka ni zawadi Zari The Bosslady amepokea kutoka kwa mtu ampendaye. Swali, je, ni kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye anaendelea kumwomba msamaha, ama ni kutoka kwa Secret Admirer, mwanaume mwingine ambaye anampenda, ama yeye mwenyewe anamfahamu pia? Hilo ni jambo ambalo hatuwezi kufahamu kwa sasa, lakini so far ndo hivyo, Zari ameanza kuwa anajibu kidogo kidogo. Ukipita katika comments nyingi hata za hapa SNS, kuna watu wanahisi na kuna watu wanasema kwamba hii ni kiki tu, kwamba Zari na Diamond hawajaachana. Hayo kwa kweli hatuwezi kuyajua, tutawaachia wao wenyewe. Kama ni kiki, kama ni kweli, it's all up to them. Ila sisi tunachofahamu ndo hicho ambacho Zari aliandika waraka wa kumwacha rasmi Diamond, na yeye mwenyewe Diamond amekiri ameachwa, na ndio maana ameweka hiyo video ya wimbo wa Khalid Chokora kuachwa, kwamba ana experience maumivu pia. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.